Bwana Yesu asifiwe. The anointing to uproot what the enemy has planted. The anointing to uproot what the enemy has planted. Mafuta ya kung'oa kile adui amepanda kwa maisha yetu. The anointing to uproot. The anointing to uproot what the enemy has planted comes from God's authority. It comes from God's authority. And the Bible says in the book of Matthew 15 verse 13. Matthew 15 verse 13. Matthew 15 verse 13. The Bible says, but he answered and said, every plant which my heavenly Father has not planted shall be rooted up. Every plant that my Father has not planted, it shall be rooted out. So it means there are a lot of plants that God has not planted in you. Ya kwamba inafaa ing'olewe. So kuna watu wengi walipantiwa mimea mabaya ndani yao. Tonight we are going to uproot. Tonight we are going to uproot what the enemy has planted in your life. Tonight we are going to uproot kile adui amepanda kwa maisha yako. Natangaza usiku wa leo ing'olewe. Natangaza usiku wa leo ing'olewe kwa jina la Yesu Kristo. What has the enemy has planted in your life will determine ni nini hiyo imepandwa. Inaweza ikapandwa magonjwa, inaweza ikapandwa visirani, inaweza ikapandwa mikosi, inaweza ikapandwa roho ya kukataliwa, inaweza ikapandwa kuhangaika. Lakini leo hii natangaza ing'olewe ndani yako. Leo hii natangaza ing'olewe ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. May you receive the anointing to uproot. Sema napokea mafuta. Sema napokea mafuta. Mafuta ya kung'oa kile adui alipanda. Nataka kusikia sauti yako. Sema kuanzia leo napokea mafuta ya kung'oa kile adui alipanda ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. What is this that the enemy has planted in your life that you need to uproot it out? Maandiko nasema kazi ya adui ni kuharibu na kuiba. So it means when he came, wakati atakuja, akikuja kupanda kitu obvious hawezi akapanda mazuri. Hawezi akapanda mazuri. Lazima atapanda mabaya. Lazima tu ni mabaya itapandwa. Umefunga kazi Jose? Sasa hakuna kwenda kazi. Hakuna kwenda kazi. Ndio na sina kuuliza. Mimi sijui nakuuliza. Sasa hakuna kwenda kazi. Sasa Tuesday ni kuone tu unakuja hapa saa 9 jioni. Unakuja asubuhi saa 4 unashinda the whole day. Na ukipata kibarua. Lakini kama hauna mahali unaenda unakuja asubuhi. Sio unashinda na Cecilia hapo mkiambia kuna chai imebaki kwa thermos. Wacha thermos, wachie wakina Ogwanjo wachangamkie. Sawa? Tuesday hata iwe ni Monday ama iwe ni Wednesday ama iwe ni Thursday ama iwe ni Friday. Pay the price. Sawa? Lipa gharama. Sema kulipa gharama. Leo nilikuwa naona kuna kapost nilikuwa nasoma. Mganga mwingine tu, acha nimuite mganga.
Hello? Akachukua our fathers in the land, au mabishops na mapastors, akapost Facebook, akaandika full scope mzima hapo. Mimi nikamwangalia, nisiku comment, nikasema tu wewe ni mganga. Lakini unajua zuri, nikaenda kwa comment, nikaona mtu mmoja ameandika, "You don't know the price that these people has paid." Hello? Ukisikia one day nilikuwa nasikia story ya commander anasema alikuwa kwa prison 20 years. Eh? Akaokokea akaanza kuhubiri na baiskeli, anazunguka. Akienda hapa anafukuzwa, akienda hapa anafukuzwa. Anaenda kwa milima ana fast. Anaenda anapeana, anafungua biashara ya duka. Duka inajaa, anapeana yote. Anapeana yote, anaanza kuuza maembe na mkoko, anapeana na hawachi Mungu. Bwana asifiwe. Anaenda kwa kanisa mahali, anakuwa mshirika. Anaenda anahubiri crusade. Anachota hao washirika wote, anapelekea huyo pastor. Na ile sadaka wale walitoa kwa crusade anapelekea huyo pastor. The same pastor bado anamuongelelea vibaya. Kisha anafukuzwa, bado haku give up paying the price. Alafu sasa mtu aoge kwa sauna, alafu naanza kumuongelelea vibaya na amelipa gharama. Na watu wengi kama watu kama sisi wazazi wetu hawakutushika mikono wakitupeleka kwa kanisa vile wewe ulipelekwa. Nani mzazi wake alikuwa anamshika mkono akipeleka kwa kanisa hapa? Jipigie makofi. Wengi wetu tuliokoka kivye, tulijipeleka kwa kanisa bila kupelekwa na mtu. Bwana asifiwe. That is a price. So wacha maharagwe, toa maharagwe kwa meno, toa sukuma kwa meno. Ai, ngi, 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 unaongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hiyo. What the enemy has planted in your life, tonight you are going to receive the anointing to uproot. I say you are going to receive the anointing to uproot. In the mighty name of Jesus. The Bible says, and Jesus answered that any plant that my Father, my heavenly Father, has not planted in my life, it shall be uprooted. I decree and I declare any sickness that was planted in your life 2025, we uproot it out in Jesus' name. We uproot it out in Jesus' name. Every spirit of laziness that was planted in your life in the year 2025, I command it to be uprooted. I command it to be uprooted in the name of Jesus Christ. Every spirit of delay that was planted in your life in the year 2025, it shall be uprooted tonight in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Sema ing'olewe.
Usiku wa leo ing'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninang'oa kila pando baba yangu hakupanda, nimeing'oa kwa jina la Yesu. Sema nimeing'oa kwa jina la Yesu. Sema nimeing'oa kwa jina la Yesu. Haina uwezo kwa maisha yangu. In the name of Jesus. They are planted plants of bitterness.
Wewe ulipandiwa. What is bitterness kwa Kiswahili? Eh? Roho ya bitterness ni uchungu na pain. Eh? Pain ni nini? Maumivu. Ni kinyongo. Hata translate tu basi direct. Usitafute dictionary, ni translate tu direct tuende nalo. Kaende kaende. Eh? Unapata mtu wewe uko tu na maroho ya mauchungu tu, tuseme tuende tu na hiyo, si ndio?